Kristo asifiwe sana. Karibuni kwenye mafundisho yetu ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Naitwa Askofu Professor Victor Thaddeus Chisanga katika huduma hii ya katika ministry, sorry. Yeah. Je, leo divai mpya nini? Ujumbe mpya nini? Kwa ajili ya mwili wa Kristo, mind you. Leo ujumbe mpya ni tuone tofauti kati ya hekalu takatifu na hema takatifu. Hekalu takatifu na hema takatifu. Iko hivi. Hekalu limejengwa kwa nyua mbili, ua wa nje na ua wa ndani. Alafu ndani ya ua wa ndani ndio imejengwa hema. Hiyo hema nayo ina vyumba viwili. Chumba cha kwanza kinaitwa hema ya patakatifu na chumba cha pili kinaitwa hema ya patakatifu pa patakatifu. Hizi ndio ngazi za utakatifu wenyewe au za Ukristo wenyewe, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Ningeomba labda nionyeshe mchoro fulani hapa tuweze kuangalia mchoro uwe kielezo tofauti kati ya hekalu na hema. Tofauti ya hekalu na hema. Tofauti ni hekalu ni yote hii. Unaingia hapa hekalu, kuna ua wa nje wa hekalu na ua wa ndani wa hekalu. Ua hauna paa. Sasa ua wa nje na ua wa ndani, ndani ya ua wa ndani ndio imejengwa hema. Hema hii ina vyumba viwili, hema ya patakatifu na ndani zaidi ni hema ya patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo watu tunapookoka tunakuwa huku maporini, huku kwenye mapukuya, huku upaganini. Tukiokoka akisema njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ndipo ukikubali wanasema umesikia sauti ya Mungu mautini. Ukisikia sauti ya Mungu mautini, unaingia hapa, unakaribishwa katika hema patakatifu. Kama Lazaro alisikia sauti ya Mungu mautini, Lazaro njoo. Lazaro katoka, alikokuwa amekufa na masanda. Masanda ni utu wa nje, sanda ya uso, leso ya uso, sanda ya mikono na sanda ya miguu, ni mwili. Kwa hiyo Lazaro akaitwa akasimama hapa ua wa nje. Lazaro akasimama ua wa nje. Ndipo Yesu akamwambia wanafunzi wake, mfungueni. Yaani ingia hapa ufunguliwe. Uingie ua wa ndani. Ingia ua wa ndani unafunguliwa masanda. Unatoka mwili unaingia rohoni. Katika ngazi ya kwanza. Unatoka mwili kuingia rohoni ngazi ya kwanza. Ua wa ndani ni rohoni ngazi ya kwanza. Sasa ndani ya ua wa ndani ambamo umeshaingia rohoni ngazi ya kwanza, ndani kuna hema. Ukiingia ndani ya hema unafika hema patakatifu ambapo ni maisha rohoni ngazi ya pili. Ua wa ndani maisha rohoni ngazi ya kwanza, lakini ua wa nje ni maisha ya Kristo wa mwilini. Ua wa ndani ni maisha ya Ukristo wa rohoni ngazi ya kwanza, hema patakatifu ya rohoni ngazi ya pili, na hema patakatifu patakatifu ni ya rohoni ngazi ya tatu. Walio ua wa ndani ngazi ya kwanza wanaitwa wachanga. Ngazi ya pili hema patakatifu wanaitwa wateule, na ngazi ya tatu patakatifu patakatifu wanaitwa wafalme na makuhani kwa Mungu. Ndio mpangilio tangu upaganini mpaka katika ngazi ya ufalme na makuhani kwa Mungu. Ina maana kwamba anasema mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga vizuri, na imebaki kuilinda imani. Mwendo tangu upaganini kwenye mapukuya ukaokoka, mwendo ukaanza wa nje, wa ndani, hema patakatifu, hema ya patakatifu pa patakatifu.
Ukishafika pale wewe baki ni kulinda imani. Kwa maana ukifika hema patakatifu patakatifu alafu ukaanza kurudi nyuma, taeleza kurudi nyuma ni nini? Anasema japo ukuu wako upande mpaka mawinguni, lakini ukifanya upumbavu wako utashuka chini mpaka kuzimu kama mavi yako mwenyewe. Kuzimu, yani utaruka kama hivyo toka huko. Ni nini sasa? Tunakuwaje? Hapa ni injili tunahubiriwa, unaamini kuna Mungu, unakuja unakuwa Mkristo wa mwilini. Lakini kuingia rohoni lazima ufunge japo siku moja kwa juma. Sasa nao ufunga siku moja mpaka siku mbili kwa juma kama Farisayo alivyofunga, wanaitwa ni wachanga. Farisayo alikataliwa na Mungu, akasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo hamwezi kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Farisayo ni mtu mwenye ngazi ya uchungaji au askofu. Sasa katika siku saba akaishia kufunga tu siku tuwili tu. Na tusisahau kwamba unapokula chakula unaulisha mwili, na unapofunga unamlisha Roho Mtakatifu, na mwili na Roho Mtakatifu ni maadui, wanagombana. Kwa siku ambayo kila ugali, maana mwili wako una nguvu, unakuwa umemshinda Roho Mtakatifu. Na siku kifunga, maana Roho Mtakatifu ndani yako ana nguvu, ameushinda mwili. Kwa hiyo kufunga ni kumlisha Roho Mtakatifu na kula ugali ni kulisha mwili, na hawa wawili wanagombana. Unapofunga umemlisha Roho Mtakatifu, kwa anakuwa na nguvu, anakupiga mwili hiyo siku. Na sio kila ugali mwili una nguvu, unampiga Roho Mtakatifu. Ndio tofauti yenyewe ilivyo. Kwa sasa kukua, mnapokaribishwa wokovuni, huu huo wa nje huu ni kwamba hufungi hata siku moja kwa juma, karibu wokovuni, karibu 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 karibu. Yesu anaokoa, shangwe haleluya, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Lakini Yesu anasema kwamba wengi watataka wataweza kupita hapa na kuanza kuelekea huko. Sasa mtu yote akitaka kunifuata, kumfuata wapi? Huo wa ndani. Mtu akitaka kunifuata sharti ajikane. Yaani ukatae mwili, uvue mwili, uchakaze utu wa nje, ufunge, Ufanye agano na Mungu kwa dhabihu. Dhabihu ni kufunga. Ujitwike msalaba, msalaba ni kufunga. Ndio kazi. Kwa hiyo kukua kiroho ni funga funga tu. Viwango vya kufunga, viwango gani? Tunasema kwamba huo wa ndani unafunga siku moja mpaka siku mbili kwa juma. Hema patakatifu unafunga siku 3 mpaka siku 5 kwa juma. Na hema patakatifu pa patakatifu unafunga siku 6 mpaka siku 7 kwa juma. Kwa hiyo utakatifu na ngazi ya utakatifu ni katika kufunga, ndugu yangu. Mtu asikudanganye. Eti kufunga ni kuacha dhambi. Kufunga ni kuacha dhambi. Ebrania sura ya 5 mstari wa kwanza anasema tunapokwenda kanisani, hasa makuhani, tunapokwenda kanisani tuende na vitu viwili. Tuende na matoleo, fedha kama unafanya kazi, wanyama kama wewe ni mfugaji, mazao kama wewe ni mkulima. Lakini cha pili, uende na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhabihu ni kwa ajili ya dhambi. Hata mstari wa 3, Ebrania sura ya 5 mstari wa 3 anasema kuhani anayekwenda kusimama madhabahuni anapaswa atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na dhambi za washirika wanaosikiliza yale mafundisho. Ina maana kwamba mafundisho ambayo mimi nafundisha, Yeremia 36 anasema siku ya kufunga. Yeremia 36 anasema siku ya kufunga ndipo tusimame madhabahuni na kuhudumu na kufundisha. Kwa hiyo unapokuwa umefunga ndipo unakuwa na dhabihu iondoayo dhambi. Lakini kama umekula huna dhabihu inayoondoa dhambi. Ebrania sura ya 10 mstari wa 11. Dhabihu inayoondoa dhambi na dhabihu isiyoondoa dhambi. Isiyoondoa dhambi ni pale ambapo mwili wako kopo tupu, umekula, umejaza ugali wako humo na juisi zako na machai yako na machapati yako, na ndio unakwenda ibadani. Anasema kwamba hiyo dhabihu haiondoi dhambi, huo mwili hauondoi dhambi. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, yani fungeni, ndio ibada yenu yenye maana. Na katika kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Yani tunapokwenda ibadani tu tumefanya agano na Mungu la kufunga. Tunapokwenda ibadani tumefunga. Kuna wimbo mmoja Mungu alituambia, akatufundisha akasema hivi. Tuimbe hivi: kuhani mshirika, kuhani mshirika, wote wawe wamefunga wajapo ibadani. Dhabihu yake kuhani iwe kubwa kuliko Ile ya washirika wajapo ibadani. Dhabihu ya Kichisanga iwe kubwa kuliko ile ya washirika wajapo ibadani. Kuhani mshirika, kuhani mshirika, wote wawe wamefunga wajapo ibadani. Anasema itoeni mili yenu dhabihu hai takatifu, yani fungeni, ndiyo ibada yenu yenye maana. Yeremia 36:6. Siku ya kufunga ndipo muende ibadani. Yeremia 36 mstari wa 9 anasema washirika wote na wachungaji na maaskofu twende ibadani, tumefunga. Iko wazi. Na shangaa watu wanakwenda na maji wanakula. Jumamosi wanakula, Jumapili wanakwenda wanakula, na wanabeba na maji madhabahuni na vitu kama na machapati watabeba tu na makuku watabeba tu. Si kwa nini wanaacha makuku? Wanadhani kunywa ni kufunga. Kunywa sio kufunga. Ni kuelewa maana ya kufunga nini? Kufunga ni hivi. Mungu ni mjanja sana. Kunapokuwa asubuhi, wapagani wote wanasema nataka kifungua kinywa. Ina maana usiku alikuwa amefunga kinywa. Leta kifungua kinywa. Wanataka kufungua. Kwa ukishakunywa hata maji umefungua kinywa, hujafunga. Kwa hiyo kama umefunga usifungue kinywa asubuhi. Nenda mpaka jioni ndio kafungue kinywa jioni. Hapo umefunga. Lakini eti mimi nimefunga na kunywa maji na kunywa juisi. Unapokunywa maji hujafungua kinywa. Unapokunywa juisi hujafungua kinywa. Kwa hiyo kunywa maji au kunywa juisi sio kufunga. Ni kufungua, ni kula. Kifungua kinywa, breakfast. Kiingereza breakfast, yani fungua, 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 funga. Ulikuwa umefunga, breakfast, yani fungua, funga. Ulikuwa umefunga, sasa fungua, funga. Breakfast ndio chakula cha asubuhi. Sasa naomba nieleze kwa undani kidogo kuhusu hawa watu ndani ya hekalu. Hebu tuanze na hekalu takatifu. Hekalu takatifu lina kuta lakini halina paa, na lina vyumba viwili, ua wa ndani, sorry, ua wa nje na ua wa ndani. Tumemaliza kuhusu hekalu. Tuangalie ndani ya hekalu, ua wa nje na ua wa ndani kuna nini? Tunaanza ndani ya ua wa nje. Ndani ya ua wa nje ni makazi ya Wakristo wa mwilini. Na Mkristo wa mwilini yupi? Mkristo wa mwilini ni yule ambaye hana agano lolote na Mungu kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Nikusanyeni wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, waliofanya agano na Bwana kwa dhabihu. Yaani wale ambao, kwa mfano, kufanya agano ni vipi? Ukisema kwamba mimi kila Jumatano nitafunga, ukamwahidi Yesu hivyo, maana tayari hiyo ni agano. Unafunga siku moja kwa juma. Ukikua, ukiongezeka, utasema mimi Jumatano na Jumamosi, umeongezeka siku mbili kwa juma. Ukikua utasema Jumatano, Jumamosi na Jumanne, zimekuwa siku tatu, unakuwa mpaka unamaliza siku zote 7 kwa juma. Sasa unapokuwa ua wa nje hufungi hata siku moja kwa juma, unakuwa ni Mkristo wa mwilini. Na Mkristo wa mwilini anafananishwa na yai la kuku ambalo halijaanguliwa. Ni yai. Ni kwamba mchungaji kama kuku tetea limetaga yai tu. Yaani amehubiri injili, umekuja kanisani pale. Ni yai. Kama hujaanza kufunga bado ni yai. Ukianza kufunga ndio yai limeangua. Na mchungaji lazima atamie. Kuatamia ni kufundisha washirika kufunga. Nikusanyeni wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Kuwafundisha Wakristo kufanya agano na Mungu kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Ndio maana ya kuatamia. Mchungaji yote ambaye hafundishi washirika kufunga na waje kanisani wamefunga, huyo haatamii kundi lake. Na kama anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, wacha Mungu yani watakatifu. Na maana kama Wakristo wako wewe mchungaji na wewe askofu, kama Wakristo wako wanakuja ibadani hawajafunga, hawajawa watakatifu bado, hawajawa wacha Mungu bado. Sasa kinyume cha wacha Mungu utajua mwenyewe. Kinyume cha watakatifu utajua mwenyewe. Nikusanyeni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sasa wewe unakusanya tu, Njooni tu mradi wanakuwa mnanengua vizuri. Yesu haleluya, Yesu haleluya. Haleluya. Yesu haleluya na tumbo, Mungu tumbo, unamchezea Mungu tumbo tu. You eat, you fill the stomach, unajaza tumbo alafu unacheza cheza madhabahuni. You defy even the pulpit of the Lord. Una najisi madhabahu ya Bwana. Okay. Haya, tunakwenda sasa. Tumetoka, twende tuangalie. Nasema kwamba ua wa nje ni makazi ya Wakristo wa mwilini ambao hawajaanza kufunga hata siku moja, hawajaa na agano na Bwana kwa dhabihu ya kufunga hata siku moja kwa juma. Hao ndio Wakristo wa mwilini. Anasema hawafungi hata siku moja kwa juma, na tena wanafananishwa na mayai ambayo bado hayajaanguliwa. Wakristo wa mwilini, ua wa nje. Na kwenda ua wa ndani. Ua wa ndani ni makazi ya Wakristo ambao hawajakomaa. Kiingereza inaitwa immature Christians. Hawajakomaa, ni vifaranga vimeshanguliwa. Kama nafunga siku moja kwa juma, ni kifaranga kidogo chekundu hakijaota hata nyoya moja. Vile vifaranga vidogo vya ndege vile kwa vinapanua mdomo. Vyekundu. Ni Mkristo anayefunga siku moja kwa juma. Hajaweza kuruka kwenda kwanza safari ya mbinguni. Kuruka ndege wa angani, maana Wakristo ambao wameanza safari ya kwenda mbinguni. Siku mbili kwa juma ni kifaranga kimekuwa kimeota manyoya lakini hakiwezi kuruka. Ndio maana Farisayo aliyekuwa anafunga mara mbili kwa juma aliwaambia na Yesu Kristo kwamba haki zenu zisipozidi haki za Mfarisayo hamwezi kufika mbinguni, kwa maana hamna uwezo wa kuruka kuja mbinguni. Bado hamjaota manyoya, hamjaota mabawa, manyoya mabawa bado hamjaota. Mnatunyoa nyoya kidogo kidogo, lakini manyoya akifanya hivi hawezi kuruka. Niyo ni Farisayo anayefunga mara mbili kwa juma. Siku tatu kwa juma ndio unaota mabawa, unakuwa ndege wa anga. Sasa tunasema anayefunga siku moja mpaka siku mbili kwa juma ni Mkristo mchanga, immature Christian. Kwa hiyo hao Wakristo wachanga ni wale ambao wamefanya agano la kichanga na Bwana. Agano la kichanga ni lipi? Wanafunga kasiku kamoja au tusiku tuwili kwa juma. Ni agano la kichanga, dhabihu idumu hata milele ya mfungo wa siku moja siku mbili, tusiku kamoja au tuwili katika siku saba, nyingine zote nakula asubuhi mpaka jioni. Ni mchanga. Sifa nyingine ni hatched birds yet unable to fly. Yani ni ndege ambao wamekwisha kuanguliwa lakini bado hawana uwezo wa kuruka. Sifa ya tatu, wako rohoni lakini wana tabia ya kichanga, tabia ya kitoto. Efeso 4:14. Wachanga wanayumbishwa kuchukua na upepo huko na huko na kudanganywa ovyo ovyo tu, hawana msimamo katika wokovu. Hao ndio wako ua wa ndani. Sasa tuingie sasa ndani ya tenti. Maana yake tulikuwa Wakristo wa mwilini ua wa nje, Wakristo wachanga ua wa ndani. Sasa tumetoka ua wa ndani tunaingia ndani ya tenti ambayo imejengwa ndani ya ua wa ndani. Sasa ndani ya tenti, hema patakatifu. Hema patakatifu yenyewe inakuta na paa vizuri, kwa ni mahali salama kabisa. Na hata katika kitabu cha Zaburi ya 50, Zaburi ya 90 mstari wa 10 anasema pale hata virusi vya COVID, vya ukimwi havipo pale. Ukishaingia katika unafunga siku tatu kwa juma, magonjwa mengine yanatoweka yenyewe. Niombee mchungaji nipone, niombee nipone. Kinachoondoa magonjwa ni dhabihu. Funga, funga, funga. And I'm telling you, mimi nashuhudia. Mungu ameniambia wewe Chisanga wewe hakuna kuugua tena. Nikafurahi. Akaja akaniambia hakuna kufa. Kile ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kuna watu ambao hatakufa hapa. Na mimi Mungu ananiambia leo kwamba sitakufa. Ni nini maana yake? Akasema nakwambia hivi, funga yako hiyo hakuna kufa. Hutakufa. Zikapita siku. Kapita siku miaka. Bado na George, akasema George bado. Akasema nitakuja kuchukua mwaka 2035. Atakuja kunichukua 2035. Na shuhudia, andikeni. Anasema atakuja kunichukua mwaka 2035. Mungu ameniambia mimi, na akasema washuhudie, waandike, itakapotimia wajue kwamba mimi nilikuwa na wewe. Sikilizeni haya mafundisho. Nimetumwa, anasema haya mafundisho ni kwa ajili ya Kristo duniani kote. Anasema mafundisho bado hajaingia ndani ya mwili wa Kristo.
Nasema haya mafundisho ndio tukinyenyekea ni mojawapo kati ya yale ambayo ni mbegu ya mafundisho ya injili ya mwisho, ni mbegu ya mafundisho ya mwili wa mwisho, ni maandalizi ya injili ya mwisho kwa ajili ya unyakuo. Ni miongoni, sijasema kwamba ndio pekee, hapana. Wako na wengine ambao Mungu amefunulia kama mimi labda na zaidi, lakini nasema hii ni mojawapo. Kaniambia na nashuhudieni. Haya. Kwa hiyo tunasema ukiingia ndani ya tent, kuna ndani ya hema, inasema una chumba cha kwanza kwa hema ya patakatifu, inapaa afu pako salama kabisa. Anasema alafu sifa ya pili, sifa ya kwanza ni usalama, sifa ya pili ni kwamba tenti lina vyumba viwili, hema ya patakatifu na hema ya patakatifu pa patakatifu. Ni hema, ni hema, sio tenti. Tenti ni Kiingereza, msori, ni hema. Sasa hebu tuangalie mahali patakatifu katika hema. Hema ya patakatifu pakoje? Anasema hema patakatifu ni mahali ambapo Wakristo walioiva, mature Christians, Wakristo walioiva wanaishi. Wakristo walioiva ni Wakristo gani? Anasema ni wale waliochaguliwa, the chosen ones, au wateule. Mathayo 24:24. Wateule. Lakini tatizo la wateule ni moja. Anasema kwamba hudanganywa na makristo uongo na walimu wa uongo. Huweza kudanganywa. Kwa nini anadanganywa? Kwa sababu hawa wateule ni wale ambao wanafunga kati ya siku 3 mpaka siku 5. Hawafungi siku 6 wala 7, hapana. Kwa kumbe zile siku 2 ambazo zimebaki 6 na 7 ni mwanya ambao makristo wa uongo na manabii wa uongo wanaotumia kuwadanganya. Wanadanganywa. Hawajafika ngazi ile ambayo sasa kwamba kondoo wangu hakuna atakayewapokonya mikononi mwangu. Bado hawajafika. Wateule hawajafika ngazi kwa sababu bado wanadanganywa. Sasa tunasema kwamba ni Wakristo walioiva. Sasa Wakristo walioiva ni nani? Kwa Kiingereza, who are the mature Christians? Wakristo walioiva wakoje? Anasema hao wamefanya agano na Bwana. Wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu. Dhabihu yao ni ipi? Ni ya mfungo wa siku 3 mpaka siku 5 kwa juma. Sifa ya pili ni mfano wa ndege ambao wamekuwa na wanaweza kupaa vizuri. Na kupaa maana kusafiri kuanza kwenda mbinguni. Wa mwilini hawajaanza kusafiri. Hata Wakristo wachanga hawajaanza kusafiri, ni vifaranga tu bado viko kwenye viota vya mama zao. Wako tu kwenye, bado wanachungwa na wachungaji. Wako kwenye viota vya mama zao. Hawajaanza kuruka bado. Lakini wakianza kuruka, ni wepi wale? Ni Wakristo ambao wamekomaa na yamkini ishara kubwa wanaanza kutumika. Hata kama wako pale wanaabudu, lakini wanatumika, wanatoka kule na kule kutumika. Tayari hao wameshakuwa wakubwa. Lakini wale tu ambao ni wanakwaya siku zote, tuimbe haleluya, tuimbe hapo hapo, tuimbe miaka na miaka, wachaga tu, hawajaanza kuruka. Waruke sasa. Ni vifaranga vimekuwa. Hata kuku mwenyewe kifaranga kikikuwa kubwa na kifukuza. Eti kuku anaparua kufisha vifaranga vidogo, alafu kimekuwa kikubwa bado kinataka mama yake anakiparua. Au anakiparuzia chakula. Sasa ndio hao. Kuna Wakristo wengi kwenye makanisa. Yaani mpaka wamekomaa na maisha huko. Wameishia kuishia kwamba eti ni wazee wa kanisa, eti ni mashemasi. Wengine mpaka kabisa ni wanakwaya, wana miaka 10 kanisani. What is this? It's a joke. And I'm telling you. Mtakwenda kudaiwa vibaya sana ati. Anza kazi yako bwana, mtumikie Mungu. And I'm telling you. Sasa, kwa hiyo kutumika na Mungu, unapoingia katika hema unakuwa mature kisha Mkristo aliyekomaa. Anasema wako rohoni, wamekomaa kitabia. Lakini walio katika hema patakatifu bado wanaweza kudanganywa na makristo waongo na walimu wa uongo, Mathayo 24:24. Haya, sasa twende wale waliokomaa kamili.
Hema ya patakatifu pa patakatifu. Hema patakatifu pa patakatifu. Hapa hema patakatifu patakatifu ni makazi ya wale Wakristo ambao ni watakatifu ngazi ya juu kabisa. Na dhabihu yao ni kubwa na takatifu juu kabisa. Dhabihu yao ni ipi? Ni mfungo wao upi? Wanafunga siku 6 mpaka zote 7 kwa juma. Anasema wanafunga siku tena hawa ndio Yesu katika Yohana sura ya 10 mstari 27 mpaka 29 anasema kwamba kondoo wangu hakuna atakayenipokonya, kwa sababu aliyenipa ni Baba, na kwamba hakuna aliye mkuu kuliko Baba, na hakuna atakayepokonya katika mkono wa Baba yangu. Sifa ya pili, ya tatu, anasema hao Wakristo ambao wamekomaa kabisa ngazi ya juu kabisa, wanaofunga siku 6 mpaka siku 7, anasema ni hawa ambao wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu idumuyo hata milele, hiyo siku 6 mpaka siku 7, alafu wamekuwa na kuwa ndege ambao wamekuwa kabisa, Kiingereza sema full grown up birds, ambao wana uwezo wa kupaa masafa yote. Yaani wanasafiri mpaka kumaliza mbingu zote 7. Wanatoka mbingu ya kwanza, wanapaa mpaka mbingu ya 7. Wengine wanaishia mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, wengine mbingu ya tatu, wengine wanaishia mbingu ya nne, wengine mbingu ya tano. Hawa mpaka mbingu ya sita na mbingu ya 7. Wanapaa kweli kweli. Alafu anasema hawa vile vile ni wale ambao kiroho wamekomaa kabisa kabisa. Kiroho wamekomaa kabisa kabisa katika tabia zao kiroho ni wakomavu sana, na hakuna awezaye kuwadanganya wala kuwapokonya katika mikono ya Yesu Kristo wala katika mikono ya Baba yake Yesu Kristo. Hawa wanaitwa wafalme na makuhani kwa Mungu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6 na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Ndio ngazi ya juu kabisa ya Ukristo. Hao ndio wako katika hema ya patakatifu pa patakatifu. Hema ya patakatifu pa patakatifu. Wapendwa, ndio somo letu la leo. Tofauti kati ya hekalu na hema. Hekalu lina ua wa nje na ua wa ndani, na ua hauna paa. Ndani ya ua wa ndani ndio imejengwa hema, na hema ina vyumba viwili. Cha kwanza kinaitwa patakatifu, walioko pale ni watakatifu. Cha pili inaitwa patakatifu pa patakatifu, walioko pale ni watakatifu waliokamilika. Anasema nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Haleluya. Wenzetu wako pale. Funga zao 6 mpaka 7 kwa juma. 6 mpaka 7. Sio lazima kufunga dry, hapana. Unaacha chai, sorry, ya unaacha chai, unaacha na ugali wa mchana. Jioni kula wali wako kwa nyama, kwa maharage, kula. Kama asubuhi wenzako walikunywa chai, wakuwekea kiporo cha maandazi na chapati. Ifike jioni ule. Kama hata mchana wenzako wamepika ugali kwa maharage, weka kiporo cha ugali na maharage, ifike jioni kusanya vyote. Maandazi asubuhi na chapati, ugali wa mchana na maharage, na jioni wapike wali, vyote weka pale. Sasa kula mlo mmoja, mradi ushibe, alafu vingine uviache hapo. That's all. Ndio maana ya ufungaji huu. Eat one meal a day, kula mlo mmoja kwa siku, preferably jioni, ili ukilala usiku chakula kiingie mwilini kikupe nguvu ili asubuhi ukafanye kazi. Ikifika saa 6 tayari umefanya kazi kiasi cha kutosha mpaka saa 8 unarudi nyumbani kupumzika. Mpaka jioni unafungua unakula mlo mwingine. That's all. Unaishi. Siwezi, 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 siwezi. Wanaofunga wana karama. Kufunga sio karama, kufunga ni adabu. Kufunga ni adabu. Ni pale katika kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 19. Tawatia adabu wasio wafungaji ambao hawafungi hawana adabu, na wakati wa kufa Mungu anawatia adabu. Anapiga ligonjwa, wanapoteza appetite, nyama wanayopenda kula inanuka. Sasa sitaki nyama, sitaki nyama, sipendi nyama, leteni maharage. Maharage hapana, nawe magumu kumeza, leteni mlenda.
Na unameza mlenda alafu unameza mlenda anataka ingie mpaka tumbo. Kufika tumbo unatapika mlenda wewe. Wenzako wanakata tamaa na kwa tunajifia mbali. Umemaliza siku zako. Sasa tunataka mpaka uje kwa namna hii. Wengine wanasema kwamba tutakufa bila kupiga mateke. Tutakuja tutakuwa tunasoma Biblia tu afu nasinzia tu, umekwenda. Ndio starehe yenyewe. Kufa rohoni. Kufa Mkristo mzuri. Mpigo kupiga mateke. Mavi na mikojo. Nini kitu gani takataka hii? And I'm telling you. Kwa watu ambao wanakufa, roho inapotengana na mwili, kama roho ni inakwenda jehanamu, haitaki kutoka mwilini. Inajua inakwenda jehanamu, kwa hiyo inapiga mateke, kwa inakwenda wapi? Mbona mimi sijatubu? Unaona vinapigana, mwili haitaki kutoka, mwili unasema toka, mwili unasema sitoki. Mateke, mikojo na mavi. Why? Lakini kama umejiandaa vizuri, you are in the spirit. Hallelujah. Nataka nikwambie, unasoma Biblia afu unasinzia tu hivi, umekwenda. Kwani usiende hivyo? Kwani usiende hivyo wapendwa? Tunazungumza ngazi za Ukristo, ngazi za utakatifu. Jibu ni kufunga. Jibu ni kufunga. Nataka niwaambie, na Mungu amenituma kwamba kazi yangu ni kufikisha ujumbe juu ya ufungaji. Akaniambia, Chisanga, wewe nimekuweka uwe msuli wa mkono wa kuume. Akaniambia, nikashangaa. Mimi? Akasema ndio. Katika mwili wangu wa Kristo, mwili wangu mimi, Mungu, wewe ni kiungo msuli wa mkono wa kuume. Ha? Nini nasema ni kujikana, kushinda mwili. Kushinda mwili. Mkono wa kushoto kushinda majaribu. Lakini hakuna ashindaye majaribu mpaka kwanza ameushinda mwili. Kwa hiyo nataka uinue mikono yote miwili juu. Mkono wa kuume shinda mwili, ndipo shinda majaribu. Haleluya. Mikono yote juu. Wapendwa, ndio hivyo. Ndio hivyo. Kwanza ushinde mwili kwa mafundisho haya. Utoke huko kwenye mapukuya mpaka hema patakatifu siku 7 kwa juma. Wewe kusema fiki, mbona wengine wameshafika? Na mimi nimeshafika kwa sasa, for information. Tena zaidi na zaidi. Sio kula kila siku. Nakulaga milo miwili kwa juma. Mimi nasema wewe kula kila siku mlo moja. Mimi sili kila siku, nakula milo miwili kwa juma. Jumapili na Jumanne. Hivi leo hapa ni Ijumaa. Nilikula Jumanne. Kwa hiyo leo ni siku ya tatu sijanywa. Kesho Jumamosi sili, Jumapili sili mpaka nimemaliza ibada. Ndio nakwenda kula kula. Na inaishi na ina nguvu. Sasa hiyo nguvu inanishinda kitu gani? Wengine wanaumwa visukari vimo kwa sababu ya sukari nyingi tumboni. Mimi sukari yote inaunguzwa na nini? Na dhabihu. Unguza kila kitu, matakataka, bakteria unguza huko, virus unguza huko. And I'm telling you, believe it. So healthy. Shangaa Mungu anasema hakuna ugonjwa. Sanga, kuna ugonjwa. I'm like this. I'm 72 years. Do I look like? Ananiambia mwaka 2035 nitakuja kuchukua. Ameshaniambia. Can you imagine? What a love. Nikisikiza naweza kuanza kulia hapa. What a love. Mimi ni nani mpaka Mungu aniambie nitakuja kuchukua mwaka 2035? Why God should tell me like this? Anasema I love you so much. Na mimi naomba nimpende kama alivyonipenda. Naomba nimpende Mungu kama alivyonipenda. Mungu ndiye nimpende kama anavyonipenda. Kweli kabisa. God loves me so much and I love him. Lakini si kama anavyonipenda. I think he loves me just a lot more. Asanteni sana kwa leo. Mungu abariki sana. Naitwa Askofu Professor Victor Chisanga, that's my name. My YouTube account yangu ni Bishop Professor Victor Chisanga, Professor kwa kifupi Prof, kwa hiyo Bishop Prof Victor Chisanga. Utaniona pale kwenye YouTube, masomo yote yaona haya ni mengi sana. Mungu awabariki sana.